Yote Afrika, na ndio maana ina mashabiki walio wastaarabu na bora kabisa katika bara hili. Kwa hiyo ikikosa mashabiki ambao ndio bora katika bara hili la Afrika, kuna namna fulani hata CAF wenyewe hawapendi, sio tu sisi, hata CAF wenyewe ukimuuliza hata rais wa chama cha soka cha Afrika atakwambia nao hawapendi, haitakuwa na ladha nzuri.
Okay, sawa sawa. Mchezo utakuwa wa aina gani dhidi ya Constantine? Mmekwisha kufuzu kwa maana ya kufika robo fainali ya kombe la shirikisho, lakini mnasema mnataka kuongoza kundi. Wewe unatarajia mchezo wa aina gani? Kumbuka kwamba hawa ni watu ambao mkiwa ugenini waliwafunga goli 2-1.
Kiuhalisia ni kwamba mechi ya kesho kati ya Simba na Constantine ni ya kukamilisha ratiba, lakini Simba kama Simba watahitaji kuwa na umuhimu wa pointi 3 ili kuhakikisha kabisa kwamba wanaongoza kwenye ule msimamo wa group. Kwa hiyo nategemea kwamba kutakuwa na mpira ambao Simba watakuwa na uhitaji zaidi kwa ajili ya kutunza heshima ya klabu na ya kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye eneo zuri zaidi la group stage.
Karibishe mtani.
Mtani. Karibu mtani, karibu karibu. Karibu sana. Jisikie huru, usiwe spana ipo kama kawaida.
Ona spana zake. Ona pini, spana za kufungulia viti.
Spana ipo, spana ipo.
Eh. Anataka kufungulia viti huko, kumbe kakuleta kupiga hesabu.
Majina yako na wapi?
Ile ya wasomi bwana.
Bila hesabu mambo hayaendi.
Nitajie wachezaji wako bora hivi wa Yanga. Bwana bwana bwana.
Mpe. Mpe wachezaji
Wachezaji wako
Pacome, Pacome, Dube, Maxi, Mudathiri.
unao. Una wasiwasi gani?
Kuna ule mkongo anaitwa nani anaste?
Kongo na Rasta.
Nani.
Boka.
Boka, yes. Wapo wengi, tuna kikosi kipana, hatuna shida.
Kati ya wachezaji wote hao wa Young Africans, mchezaji gani wewe kwako huwa anakuvutia zaidi?
Pacome.
Kwa nini?
Basi tu alivutia. Anajua mpaka anajua tena.
Au anavyoonekana
Kuanzia muonekano na kila kitu.
Anaujua mpira.
Na mpira anajua na muonekano anao.
unampenda? Bwana, kwa shaka.